Habari zenu, leo nakwenda kuwaletea fursa ya kufundisha Kiswahili Marekani. Kwanza, kabla ya kusikiliza video hii, bonyeza alama imeandikwa subscribe hapo chini, share, like, comment, share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri. Sikiliza mwanzo mpaka mwisho hii video ujue ni fursa ipi, yani vigezo vipi vinahitajika kwenye hii fursa ya kufundisha Kiswahili Marekani. Kwa hivyo basi, sikiliza hii video mwanzo mpaka mwisho ujue ni tarehe gani inaanza na tarehe gani inaisha. Watu wengi wanatamani kuingia Marekani kwa njia mbalimbali, lakini fursa ni mpya imetoka. Kwa hiyo sikiliza uelewe inaanza lini. Hii fursa inaitwa FLTA, yani kirefu chake Fulbright Foreigner Language Teaching Assistant Program. Fulbright Foreigner Language Teaching Assistant Program. Kifupi FLTA. Hata ukiwa una apply utaandika hiyo Fulbright Foreigner Language Teaching Assistance Program. Tarehe ya mwisho ku apply, yani mwezi huu tarehe 24 mwezi wa 4 2026. Hii ndio tarehe ya mwisho ku apply. Kwa hiyo yoyote yule anayetamani kwenda kufundisha Kiswahili Marekani, tarehe ya mwisho ndio hiyo. Kwa hiyo huu mwezi wote nafasi ipo ya kujaza. Mwisho deadline ni tarehe 24 mwezi wa 4 2026. Kwa hiyo rasmi masomo yataanza tarehe mwezi wa 8 mwakani, yani 2027 masomo ndio yataanza rasmi. Kwa hiyo kama wewe una kiu ya kwenda kufundisha hii nani Kiswahili, anza ku apply sasa kwa kujaza website inaitwa Fulbright Foreigner Language Teaching Assistant Program. Kwa hiyo jaza, omba kazi hapo, apply kazi. Masharti, lazima ujue Kiingereza. Huwezi ukaenda kumwelewesha mzungu wewe unajua tu Kiswahili hata kuelewa. Kwa hiyo lazima wewe unajua Kiingereza kwa ufasaha zaidi. Kumbuka Marekani wana Kiingereza chao kigumu. Kwa hiyo kama una nia ya kwenda kunani kufundisha hii lugha, nenda kajinoe, apply kazi kufikia mwezi wa 8 mwakani, muda bado ni mwingi sana. Kwa hiyo unaweza ukaenda kujifunza Kiingereza vizuri, ukaenda English course ukajifunza vizuri, au apply. Kuna nani nzuri hivi program vingi tu vinaitwa kama hii Duolingo inafundisha Kiingereza vizuri, unaweza ukai download hapo ukajifunza. Kwa hiyo lazima ujue Kiingereza vizuri kwa ufasaha na uwe umesomea Kiswahili chuo kikuu. Sharti lingine hilo, uwe umesoma Kiswahili chuo kikuu, lakini uwe yani Kiingereza jamani, kama nilivyoelezea, Kiingereza lazima uwe umekijua vizuri kwa ufasaha. Maana mzungu utamweleza labda mama analima shamba, lazima muelezee kwa Kiingereza ili ajue kwamba mama analima shamba kwa Kiswahili ni hivi, kwa Kiingereza hata akiandika hivi anajua kwa Kiswahili inakuwa hivi. Kwa hiyo lazima ujue Kiingereza vizuri ili hata ukiwa unamuelezea mzungu ataelewa. Hii ni kwa ajili ya Watanzania pekee. Hii imetoka ni kwa ajili ya Watanzania. Kwa mwezi wa 8 jamani, Watanzania wote mnaruhusiwa kuapply kazi kwa kuandika hiyo program. Kwa hiyo changamkia fursa hii, huwezi ukaapply kazi kama hujui Kiingereza jamani. Kingine kila ninavyosisitiza kila siku video na kwenye video zangu nasisitiza passport. Unaweza ukapata kazi ukaapply ukapata, haya passport unayo? Kwa hiyo tafuta passport yako hapo, ukaapply kazi yako na passport yako mkononi, hata ukipata una nani, unaweza ukaondoka. Kwa hiyo wewe unayetaka kwenda kujifunza Kiingereza, haya masomo lazima ujue, unayetaka kwenda kufundisha Kiswahili lazima ujue Kiingereza kwa ufasaha. Kumbuka nimeelezea tarehe 28 mwezi wa 4 mwisho wa deadline hiyo, mwisho wa kuapply. Kwa wewe hangaika, fanya juu chini kama una nia kwenda kufundisha kweli Kiingereza, Kiswahili, mwezi wa 8 mwakani masomo yanaanza. Kwa hiyo nenda kajinoe Kiingereza, nenda English course, kasome vizuri, kajibrush brush ili ukifika huko ukianza kufundisha Kiswahili wewe unajua na Kiingereza ili mzungu aweze kuelewa. Kumbuka hii fursa imetoka ni mpya, afu pia mshahara wake ni mzuri. Unaweza ukawa umetoka kama ni darasani ukaingia tuition ukabrush watu wawili watatu ukapata hela ya ziada pembeni.
Lazima mwanafunzi aweze akatoka tu darasani akawa ameelewa vizuri. Lazima atatoka akiona unafundisha vizuri atakuita pembeni kwamba Umbulashi, lazima utapata hela ya ziada. Asanteni kwa kunisikiliza, endelea kusubscribe hii channel isonge mbele, share, like, comment, share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri. Asante kwa kunisikiliza.